Unaitizama Gospel Unlocked kutokea wapi ni muhimu kama utanifahamisha hapo chini sehemu ya comment, lakini pia kusubscribe ni jambo la msingi sana, kulike pia inaweza ika make sense au vipi bwana. Sasa Platnumz Diamond ameirudisha familia yake, lakini kidogo kukawa na kijijambo ambacho ni kizito kimejitokeza hapa, na mimi nikaona fresh kama nitakusanua ama nitakusogezea hii habari hapo ulipo uweze kuenjoy. Unaitazama Gospel Unlocked japokuwa sijajua uko wapi sasa hivi. Mimi naitwa Samba kutokea DSM, moja kwa moja nimekuletea habari ambayo kiukweli imenifanya mimi niweze kushare hii moment mimi na wewe tukaweza kuweka siku zetu zikae poa sana. Kwa wale mafansi ambao mnamkubali Zarina Hassani kutokea UG, pia imenifanya mimi nisiwe mchoyo kabisa kwa kusogezea hili jambo bwana. Diamond Platnumz leo hii ameiaga familia yake kutokea pale nyumbani kwake ambapo alitupostia picha inayoonyesha mjengo mpya ambao alitutangazia kuwa atakuwepo akiishi pale kwa muda wa mwezi mzima akiwa anafanya jambo lake la album mpya ambayo tunaisubiri kwa hamu. Mambo yamekuwa mengi sana mtazamaji, lakini amini kwamba tunachokisubiri ni mziki mzuri kutoka kwa Diamond Platnumz kutokea pia SA South Africa. Kama kuna wasanii wengi ama wengine ambao wamewashirikisha kutokea South Africa, basi naamini watakuwepo pia kwenye hii albamu yake na itakuwa ni rahisi kwa sababu ameamua kuweka makao yake ya kudumu South Africa ili mradi aweze kuleta album na sisi tuweze kuenjoy. Bwana, naamini pia una enjoy kuisikiliza Gospel Unlocked na kuitazama pia sehemu yote ambayo wewe utakuwepo, mtu wangu wa nguvu. Zarina Hassani ama Zari alichokifanya ndio kimenifanya mimi kukusogezea hii habari popote ambapo wewe upo, ili mradi tuweze kubadilishana mawazo bwana, kwa sababu maneno yamekuwa mengi sana. Pia utamwona Tiffah ama unamuona Tiffah ambaye ni mwanae mpendwa Diamond Platnumz alikuwa akifanya mazoezi fulani hivi. Mi nikaona fresh pia niweze kushare na wewe hii moment, kwa sababu kuna majibu unaweza ukanipa na nikapata cha kujifunza ama nikaelewa kitu hapo kwa kitu ambacho amekifanya Tiffah baada ya kuonekana kama anafanya mazoezi fulani hivi ya karate, na mambo yamekuwa mengi, lakini pia babake Platnumz Diamond akafunguka kwamba anamuona ninja wake au vipi bwana, anaitwa Ninja Master kama ambavyo tunafahamu ndugu zetu wa China kwenye Kung Fu wanakuaga jinsi ambavyo huwa wanatuburudisha, alafu huwa tunakutana na majina ya Ninja Master. Kama we ni mzuri kuzitazama movie za Kichina ama China, basi utakuwa mzuri pia kuelewa Kung Fu Master ni vitu vya aina gani, yani Ninja Master kama ambavyo Platnumz mwenyewe amemsifia Tiffah. Nimeona pia comment za wadau tofauti tofauti ambao wanadai kwamba inawezekana Diamond Platnumz hakuwa na lengo la kumsifia Tiffah kwamba anamuona ninja wake, ila kwa wale ndugu zangu ambao mmejipanga kuja kumzuru mwanae kwa baadaye, muelewe kwamba Tiffah yuko vizuri na anamfundisha kidogo mazoezi, kwa sababu yeye pia kashapitia sana toto tofauti tofauti, na kuna watu pia uwaga wanasema Platnumz bwana atakuja kulipwa baadaye kwa mwanae kwa yale ambayo ameyafanya, kwa sababu listi pia ya huyu bwana ni ndefu ile mbaya kwenye swala la toto. So kuna watu wakawa wanadai kwamba atalipwa kwa kile ambacho amekifanya kwa sababu pia amezaa mtoto wa kike. Sijui wewe unaitazama Gospel Unlocked kutokea wapi, lakini pia comment yako hapo chini itakuwa muhimu. Unalizungumzia vipi hili, kwa sababu si maneno mazuri pia kumtamkia mtoto mdogo ambaye hajahusika na kitendo alichokifanya baba yake. Kuhusu Platnumz pia kujihusisha na haya mambo, sijui kwa upande wako pia unaiona kama inakaa vizuri au si vizuri kumtamkia mwanae. Kubwa kuliko ni hili ambalo nimekufahamisha kwamba baada ya Zari kuja kuchukua familia yake pale kukawa na mambo mengi, na baadaye Zari pia aliona uvumilivu umemshinda, ikabidi afunguke tu kwamba we love you. So ilikuwa ni story nyingine kwa Zari kufunguka kumwambia Platnumz kwamba sisi sote tunakupenda pia. Unajua kama kawaida ambavyo unafahamu mitandao hainaga jambo dogo, so kitendo cha Zari kufunguka kwamba wanampenda pia Diamond Platnumz, hapo ndo story zikaanzia kwa Bongo. Lakini mimi najua Wanawake wa Diamond Platnumz uzungu mwingi, kwa hiyo ilikuwa neno la kawaida tu, lakini kwa ndugu zetu upande wa pili ilikuwa ni story kubwa na comment zikawa nyingi sana, na mimi nikaona fresh kama nikikusogezea hapa mwanafamilia mwenzangu wa Gospel Unlocked, na tukaweza kushare hii moment ya Zari kumjibu Platnumz kwamba we love you. Je, alikuwa ni yuko wrong au alikuwa sahihi kuongea alichokiongea, kumjibu Diamond kama mzazi mwenzake? Hapo nimeona comment zimekuwa nyingi sana, lakini kuna watu pia wanasema King Bae lazima awe anajisikia vibaya. Ila pia Zari ametuonyesha wazi kwamba yeye haishi pale kwenye mjengo ambao wakina Tiffah mara kadhaa huwa tunawaona, huwa anakuja kuwachukua anawaleta na lakini pia anaondoka nao zeni na vitu vingine vinakuwa vinaendelea. Kwa wale, kwa hiyo mlikuwa mnataka kujua sana stories za King Bae ni kwamba Zari na Platnumz hawaishi pamoja, japokuwa kuna vitu vya siri ambavyo vinaonekana vinaendelea ambavyo bado sisi hatujawekwa wazi bwana. Kubwa ni hili tu kwamba Zari bwana amefunguka pia kwamba wanampenda sana Diamond Platnumz kama watoto wake. Je, kwa upande wako unaona ni fresh kama angemwachia ama angewachia watoto wake wajibu hili swala la kumpenda Diamond Platnumz kama baba yao, ama na yeye ilikuwa ni sawa kusema anampenda sana Platnumz Diamond? Kwa wale ambao mnaamini pia haya mapenzi hayawezi kufa, comment zenu ni muhimu. Mimi naitwa Samba, tomorrow is another beautiful day.